Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Unaenda dukani kisha unapatana na rafiki yako amekasirika kweli. Unamsalimia, unamuuliza kuna nini? Anakwambia ametendwa. Je, kuwa ametendwa kuna maana gani? Kuna maana ameathirika moja kwa moja na jambo fulani, yaani kwa kimombo she is affected directly by some action. Hivyo basi, kutendwa ni kuathiriwa moja kwa moja na kitendo fulani. Leo tutazungumzia aina moja ya yabwa itwayo yabwa tendwa, inayoonyesha kuathiriwa moja kwa moja na kitendo. Yabwa ni sawa na shamirisho kimaana, lakini umegundua naishughulikia yabwa pekee baada ya shamirisho ambayo nilielezea katika video ya awali, kwa sababu maswali ya aina za yabwa na shamirisho huhitaji kila mojawapo majibu yaliyo tofauti. Kwenye yabwa kuna yabwa tendwa, yabwa tendewa na yabwa kitumizi. Lakini shamirisho ni shamirisho kipuzi, kitundu na shamirisho ala. Tumulike yabwa. Yabwa ni kuelezea nomino katika sentensi kwa mujibu wa kitendo kilichopo. It explains nomino as per the action in the sentence. Aina za yabwa ni tatu: yabwa tendwa, yabwa tendewa na yabwa kitumizi. Yabwa tendwa huonyesha kinachoathiriwa moja kwa moja na kitendo. What's directly affected by the action one on one. Yabwa tendewa huonyesha aliyefaidika kutoka kwa kitendo. Who's benefiting from the action. Na mwisho, yabwa kitumizi huonyesha kifaa kinachotumiwa kufanikisha kitendo. That is the device used in the action. Tuangazie aina hizi katika sentensi kwa kuonyesha yabwa katika sentensi zifuatazo. Baba alinunulia mwanawe baiskeli aliyotamani. Kichinjio kilikarabatiwa kwa pesa nyingi. Nilimo hutembelea babu yake kila mara. Mpira ulichezwa tulipokuwa tukisoma. Kwanza unaangalia kitenzi. Kitenzi katika sentensi ya kwanza ni alinunulia. Nini kilinunuliwa? Ni baiskeli. Kwa hivyo baiskeli ni yabwa tendwa, ndio inaathirika moja kwa moja. Katika sentensi ya pili, nini kilikarabatiwa? Kichinjio. Kwa hivyo kichinjio ndio yabwa tendwa. Katika sentensi ya tatu hakuna kitu ambacho kimepata hadhari ya moja kwa moja. Hatujui nini kilitembelewa, hatujui ni miguu, alisafiri vingine, hatujaelezwa. Katika sentensi ya mwisho mpira ndio yabwa tendwa, kwa sababu ndio inapokea ile hadhari ya kuchezwa moja kwa moja. Katika yabwa tendewa, yule ambaye alifaidika katika sentensi ya kwanza, mwanawe ndiye alifaidika na ile baiskeli alipewa na baba. Katika sentensi ya pili hatujaona nani amefaidika pale baada ya kichinjio kukarabatiwa, kwa hivyo hakuna yabwa tendewa. Na katika sentensi ya tatu babu ndiye alifaidika baada ya kutembelewa na nani? Na Nilimo. Vilevile katika sentensi ya mwisho hatujajua nani alifaidika na kule kuchezwa kwa mpira. Kwa hivyo hakuna yabwa tendewa. Yabwa kitumizi ni kifaa kinachotumiwa. Sentensi moja pekee ndiyo inayoonyesha yabwa kitumizi, inaonyesha kile kifaa ambacho kilitumiwa, ni pesa zilitumiwa kukarabati kile kichinjio. Subscribe na ulike Kiswahili Rahisi. Shukran sana kwa kuwa nami.